Karibu sana katika mbinu za kuongeza faida katika biashara yako, na leo tunakuangalia mbinu za kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Tunashindwa kuongeza mauzo kwenye biashara zetu kila mara, hata pale tunapoanzisha biashara mpya, kwa sababu ya kukosa elimu ya kufuata ili kukuza mauzo kwenye biashara zetu. Hili ni tatizo kubwa ambalo linawakumba wafanyabiashara na wajasiriamali wengi na wakubwa kwa wadogo nchini. Juhudi kubwa katika kazi, lakini matokeo ni sifuri. Watu wanaamka saa 10 usiku kuwahi katika maeneo ya kazi na hata kuchelewa kurudi nyumbani mwao, lakini bado kiasi cha fedha wanachoingiza ni cha kawaida sana sana. Sasa mauzo ndiyo huashiria kama biashara yako itaendelea kukua au itakufa baada ya muda fulani. Mauzo yakiwa madogo, hata uwezekano wa kuagiza mzigo mpya unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu hiyo ni pesa ya mauzo ndiyo wengi huitegemea kwa ajili ya familia kupata mahitaji ya muhimu kama chakula, malazi, mavazi na mambo mengine, hasa kuwapatia watoto wao elimu iliyo bora zaidi. Mauzo kwenye biashara yakiwa makubwa, uhuru wa kuagiza mzigo mpya nao unaongezeka, na pia kwa mahitaji mengine tuyapata kwa urahisi zaidi. Natumaini sasa utakuwa umeanza kupata mwangaza juu ya kile ambacho ninakizungumza hapa. Ili uweze kuelewa zaidi, ninaomba uwe mtulivu na ikiwezekana chukua notebook, uwe unanakili pembeni kwa ajili ya kumbukumbu na baadaye ujifunze zaidi. Sasa tuangalie mbinu za kuongeza mauzo kwenye biashara zetu. Sitarajii kama utaendelea kupata tatizo la mauzo ya chini katika biashara yako baada ya kusoma hichi ambacho ninachokupa mimi, ili uweze kujifunza katika matendo ya kuwa na bidii bila kukata tamaa. Muda umefika wa safari yetu kuanza. Funga mkanda vizuri, chukua kalamu yako na karatasi, kaa sehemu yenye utulivu na usikubali mtu yoyote kukusumbua. Sasa tuanze safari yetu kwenda kufichua siri za kukuza mauzo katika biashara zetu. Mbinu ya kwanza, fanya kwa utofauti. Katika hili dunia hakuna jipya chini ya jua. Hata Masanja alishawahi kusema. Ukiangalia mambo yote unayoona yanatokea tayari yalishafanywa na watu wengine huko nyuma. Ukiangalia biashara zote unazoziona leo zimeshafanywa na watu wengi huko nyuma. Na ndio maana tunasema tufanye kwa utofauti. Yep. Na swali linakuja moja tu. Hivi ni kweli uache kufanya biashara kwa sababu wengine walishafanya? Tena huenda waliofanya walishindwa? Sio sahihi. Wewe kuacha kwa sababu wengi walishafanya na tena walishashindwa. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kufanya kwa utofauti. Fanya utofauti na wao waliofanya. Angalia wapi wao walikosea, alafu wewe rekebisha ufanye kwa utofauti. Haijalishi mko wengi kiasi gani mnaofanya biashara, wewe fanya kwa utofauti. Jaribu kuchukua leo hii biashara zipo nyingi sana. Watu wengi wanaogopa kuanzisha biashara kwa sababu wanaona kila biashara walizotaka kuzianzisha tayari watu wameshazifanya. Naitwa Chazi Msanuaji. Hii ni 255. Nakupa hili kwa sababu linatuhusu.